Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Katika mipango ya muda mfupi ya kupunguza kero ya uhaba wa maji katika wilaya ya Tarime, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imekamilisha miradi ya maji ya Sirati na Nyamwanga na inaendelea kutekeleza miradi ya Nyangoto, Nyamongo na Sabasaba Gimenya mjini Tarime. Miradi hiyo inatarajia kukamilika mwezi Juni 2022 ambapo hali ya huduma ya maji katika mji wa Tarime itaimarika kutoka asilimia 45 hadi asilimia 56 na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime kutoka asilimia 70 hadi asilimia 75. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa muda mrefu wilaya ya Tarime itanufaika na mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ambapo chanzo cha maji cha Ziwa Victoria kitatumika. Kupitia mradi huo mji ya Tarime, Sirari, Nyamwaga na Nyamongo na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime yatanufaika na lengo la asilimia 85 vijijini na 95 mijini litafikiwa ifikapo mwaka 25.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kwamba Wizara ya Maji imetendea haki Tarime pale angalau hali ya maji imeboreshwa. Nisipompongeza Mheshimiwa Waziri Aweso na naibu wake Mary Prisca kwa nitakuwa sijawatendea haki. Lakini pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba pale Sirari kuna mradi wa maji ambao tathmini ilifanyika ya kwanza ilikuwa shilingi bilioni 1 na milioni 200, lakini tukarudia tathmini tukapata milioni 534. Sasa mradi unaendelea vizuri, imebaki milioni 70 tu ili mradi ukamilike. Naomba nijue ni lini serikali itapeleka fedha hizo pale mradi ukamilike Sirari ambao unapiga kura zaidi ya 17,000 ambao ndio ushindi wangu. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa tu nijue kwamba ni lini sasa huu mradi wa Ziwa Victoria utaanza, kwa sababu hili ni swali muhimu sana kwa mbunge wa Tarime Vijijini, Sirari, Nyamongo na Nyamwaga. Lini? Mwaka wa fedha huu, mwaka wa fedha ujao au upi? Lini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita Waitara kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kupokea shukrani kwa namna ambavyo tunaendelea na kazi mbalimbali kwenye miradi mingi kote nchini, lakini hususan kwenye jimbo la Tarime Vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ambao bado tu milioni 60 upo kwenye mchakato na mgao ujao kwa maana ya mwezi huu wa 5 tutahakikisha tunawaletea milioni 60 ili mradi ukamilike. Lengo ni kuona maji yanatoka bombani na tunawatoa kina mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, miji 28 tunatarajia kuanza kutekeleza hivi karibuni. Tayari kile kipingamizi ambacho kilikaa kwa muda mrefu kimekwisha. Kipekee nipende kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameingilia kati na sasa hivi unakwenda vizuri. Ni mfupa wa muda mrefu lakini Mama Samia ameweza kutafuna. Tunakwenda kuanza kazi miji 28.
Asante. Mheshimiwa Olivia, jiandae Aida.
Oya oya we.
Maji ambavyo ni mto Ruvubu na mto Kagera. Pamoja na uwepo wa vyanzo hivi, tatizo la maji katika wilaya ya Ngara limekuwa ni kubwa mno. Je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kujenga mradi mkubwa unaotosheleza wananchi wa wilaya ya Ngara? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Ngara ni moja ya wilaya ambayo tumeipa jicho la kipekee kabisa kuona kwamba tunaenda kutatua changamoto za maji. Niseme tayari tuna miradi ambayo ipo kwenye utekelezaji, lakini vile vile tuna miradi ambayo tutaendelea nayo, hivyo tatizo la maji linakwenda kukoma.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji ya wilaya ya Nkasi imekuwa ikisuasua sana. Pamoja na mradi wa Namanyere ambao uliahidi ndani ya bunge kwamba utakamilika mwezi Disemba mwaka jana, mpaka leo mwezi wa 4 mradi huu haujaweza kuwanufaisha watu wa wilaya ya Nkasi. Ni lini Serikali mtaondokana na fikra za kutumia mabwawa badala ya kutumia ziwa Tanganyika ambao ni kilomita 64 tu?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Maji kama ifuatavyo. Swali la nyongeza la mbunge wa jimbo la Nkasi kama alivyouliza.
Mheshimiwa Waziri, ukirudia anachokisema utakuwa unachukua muda mwingine zaidi. Wewe mpige tu moja kwa moja.
Kadiri tutakavyopata fedha tutakuja kutumia ziwa Tanganyika kukamilisha miradi ya maji.
Asante. Haya ndio majibu sahihi. Hongera sana. Mheshimiwa Kakoso, jiandae. Mheshimiwa Maimuna.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa wa Katavi una miradi mingi midogo midogo ambayo imeletwa na serikali na tunaipongeza, lakini mwarobaini wa mkoa wa Katavi kuepukana na miradi hiyo midogo midogo ni kuleta mradi wa maji wa kutoka Ziwa Tanganyika kuleta makao makuu. Ni lini mradi huu utaanza kufanyiwa kazi?
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Katavi ni moja ya eneo ambalo litakwenda kunufaika na maji kutoka ziwa Tanganyika kama nilivyojibu kwa mbunge wa Nkasi. Tutakapopata fedha, hii ni miradi yetu ya kimkakati tutakuja kutekeleza.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Maimuna.